Ya tatu, kesi za vidonda vya tumbo. Basi katika dawa hizi shekhe, kuna siri kubwa. Kuna mojawapo machanganyio yake ya ajabu, yaani ni dawa ya ajabu lakini ina trendi, madaktari wakubwa wanaijua sana, ina trendi duniani. Firigisi ya kuku wa kienyeji, le ganda lake la ndani ulisage mithili ya unga, uchanganye na afukado na mremela na mwegea na alkasusi na zanjabila na mdalasini wa India na tangawizi ya Kenya. We unatisha katika vidonda vya tumbo yani unatisha. Hii mimi nimepewa tunzo kwa dawa hii. Hii nimepata tuzo hii. Yaani hii binafsi naitumia. Yaani mtu sasa hivi anatapika na yani kifupi sijai kumpa mtu hii dawa asipoe. Alafu maajabu yake kijiko hichi, yani kimoja tu wewe unatembea. Hata kama ulikuwa unatapika na kuendesha damu kwa sasa hivi. Kwa hiyo miongoni mwa madini ambayo nayo hivi vitu hivi, kwa sababu hiyo mimea niliyoitaja ukipata mmoja tu wewe mwamba mzima. Lakini mwegea wenyewe mpaka tuagizie Morogoro, maana ukienda Kariakoo hakuna dawa ambayo hamna. Yaani hata ukitunga jina tu, ukifika tu bwana, kuna dawa inaitwa mawingu. Nayo unataka kiasi gani? Yaani kila dawa ipo pale. Habari yake mzito. Kachukue mwegea kule uone kama hujapewa mwenga jini. Mwegea kiungo muhimu. Alafu kuna mwegea wa matawi na wa mizizi. Ule wa mizizi unakuwa kama mchanga, alafu una harufu fulani ambao madini yake kina mama wajawazito wanapenda penda ile harufu yake sana. Sasa ule ukiupata pia nyie mnafanya maskhara. Unajua kazi ya mwegea kwa wale ambao tumefuga wanyama, yule ng'ombe wa kulimia, wale wanaolima na wanyama, saa nyingine ile kamba ile jembe linamkata shingoni, basi ndo anachukuliwa ule mremela ule mwegea wenyewe, anamwagiwa ule unga wake mpaka asubuhi amekauka vile vidonda. Ndo wanavyotibu huu momote Singida wapi, lakini ule wenyewe yani anamwagiwa vinakauka. Sasa vidonda vya ndani ya utumbo sekunde vya ng'ombe vinakauka, wewe vya kwako vipi? Utajiri huu watu ukiwaeleza sema Sheikh Osman kila siku ana dawa mpya. Kila siku ana dawa mpya. Wewe una nini?